Akizungumza katika hafla ya ushushaji bandarini jijini Dar es Salaam, Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa amesema kichwa kilichopokelewa ni miongoni mwa vichwa 10 vinavyotengenezwa na kampuni ya Hyundai Rotem ya nchini Korea ya Kusini.
Leo ndio kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tunapokea kichwa cha mwanzo chenye hii shape ya mchomoko. Nafikiri katika Afrika Mashariki na Kati hivi ndio vichwa vya mwanzo vya aina hii. Hivi vyote ni vichwa MOU zitakuweko 10, seti 10 tumeziagiza, ambao gharama yake itakuwa takriban dola za Kimarekani milioni 190. Milioni 190 kwa ajili ya seti hizi 10. Kila seti moja itakuwa na uwezo wa kuchukua gari 8. Reli yetu ya kisasa ya SGR itatumia mbali ya vile vingine, lakini itatumia sana mabehewa ya namna hii ama vichwa hivi ya kusafiri kutoka hapa Dar es Salaam, Morogoro, Morogoro, Dodoma, hasa kwenye maeneo mafupi. Wakati tutakuwa tunaenda mpaka Mwanza, mara nyingi utatumia electrical locomotive, yale ya umeme ya kulala.
Naye kaimu mkurugenzi mkuu wa TRC Amina Lumuli amesema baada ya kukamilika kwa zoezi la ushushaji, hatua itakayofuata ni zoezi la majaribio.
Na kazi ya kushusha imeanza tangu tarehe 1, tunategemea leo itakamilika. Baada ya kukamilika sasa tutajiandaa kwa ajili ya majaribio kama alivyosema waziri kwamba tunahitaji kufanya majaribio ili kuweza kuona compatibility ya njia pamoja na mabehewa yenyewe. Baada ya hapo basi, kama ambavyo tumekuwa tukitangaza kwamba kama TRC tuko tayari kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wananchi, tunajiandaa, tunaendelea kufanya maandalizi ya kuweza kuanza operesheni zetu ambazo tutakuwa tunatumia EMU. Lakini kwa jumla tumekwisha pokea mabehewa 65 kwa jumla yake.
Meneja mradi wa manunuzi wa vichwa vya treni mchongoko TRC Mhandisi Kelvin Kimario akaelezea teknolojia iliyotumika katika matengenezo ya treni kuwa ni pamoja na uwezo wa kumwongoza dereva kupunguza mwendo kwenye maeneo yanayotakiwa kupunguzwa mwendo.
Tunakuwa tunaenda kwa hatua, huwezi ukaanza tu kuoperate na spidi ya 160 kwa sababu ikumbukwe hii reli yetu kwanza ni mpya. Unapokuwa na reli mpya huwezi ukasema tunaweka mashine basi ukimbize 160. Tunaenda taratibu, tunaenda tukijiridhisha, kama vile tunasema ni kama maswali unafanya elimination, eh? Unajiridhisha na njia, ukishajiridhisha na njia kwa 100%, unajiridhisha na mashine zako, ukishakuwa umejiridhisha kila kitu ndo unaenda kwa spidi ile 160.